Bwana Yesu asifiwe. Tunakushukuru Mungu, ni siku nyingine tena umetuambia sisi si watu wa kawaida. Tunajua ya kwamba mawazo yako yako juu kuliko mawazo yetu, hali kadhalika pia njia zako ziko juu kuliko njia zetu. Kama ambavyo mvua hushuka kutokea mbinguni ikainyeshea nchi, hata nchi ikachipua kwa mimea ya aina mbalimbali, wanyama wakapata malisho, ndege wakapata chakula na binadamu wakapata furaha, kwa sababu hofu ya ukame imeondoka tayari. Ndivyo ambavyo neno lako lilivyo daima, likishuka huwa halishuki bure, bali linatimiza mambo yote ambayo umelituma kulifanya. Tunajua tena asubuhi ya leo umetuma neno lako lije kwetu, na likija kwetu litatimiza mambo yote ambayo kwa hilo umelituma likayatimiza. Asubuhi ya leo tunaomba tena neno lako likawe chakula wakati wa njaa, neno lako likawe mkate, neno lako likawe mfariji, neno lako likawe amani kwenye maisha ya watoto wako hapa. Bwana, yabariki maneno haya matakatifu yanayotoka kwenye kinywa cha mtumishi wako, na uonyeshe watu ya kuwa uko pamoja na mimi. Uwaonyeshe ya kuwa umenifanya kuwa mtendakazi katika shamba lako. Uwaonyeshe ya kwamba mimi ni wakili wa siri zako. Uwaonyeshe ya kwamba mimi nikitenda ni wewe umetenda. Uwaonyeshe ya kwamba mimi nikisema ni wewe umesema. Maana ufanyaji wa kazi hapa duniani, hasa hasa kazi zako, unategemea watu walioko duniani. Na najua na shetani pia anategemea watu wamsaidie kufanya kazi, lakini mimi na nyumba yangu tumeamua kukutumikia wewe. Uso wako usituache siku zote, nguvu zako ziwe pamoja nasi, ili wakati wa kushindana tuweze kushinda, maana neno linasema tunashinda na zaidi ya kushinda. Mchana huu tunashusha bendera zote za shetani kwenye mji huu, kwenye nchi hii, na tunasimamisha bendera za Mwokozi zikipepea katika anga la Tanzania, zikipepea katika mioyo ya watu hapa. Tunafuta kabisa